Hii ni kutokea mkoani Mwanza. Endelea kufuatilia New Estate Media ili uweze kupata taarifa zetu. Watu wawili wa jinsia ya kiume wanaodhaniwa kuwa ni majambazi walikuwa wamevalia mavazi ya kike, gauni na vilemba kwa lengo la kuficha jinsia na mwonekano wao, wameuawa kwa kupigwa risasi na askari polisi. Akitoa taarifa hiyo leo Januari 10, 2025 kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema majambazi hao ambao bado hawajafahamika waliuawa jana Januari 9, 2025 muda wa saa 2 na dakika 45 usiku katika mtaa wa Kabambo, kata ya Kiseke, wilaya ya Ilemela, walipovamia nyumbani kwa mfanyabiashara Flora Abdalla mwenye umri wa miaka 42 kwa lengo la kufanya uhalifu. Watu hao walikuwa na bunduki aina ya shotgun moja iliyotengenezewa kienyeji ikiwa na risasi mbili na mpanga mawili. Walifanikiwa kuingia ndani wakati mfanyabiashara huyo amefunguliwa geti akitoka kwenye shughuli zake za kibiashara. Kamanda Mutafungwa ameongeza kuwa baada ya wakazi wa eneo hilo kupiga kelele za kuomba msaada, askari walifika eneo la tukio na kuwataka wajisalimishe, ambapo hata hivyo walikaidi na kutaka kuwadhuru wananchi, hali iliyopelekea askari hao kuwafyatulia risasi. Askari wa jeshi la polisi walifyatua risasi na hivyo kusababisha watu wawili hao ambao mmoja alishika bunduki na mwingine akiwa na panga kujeruhiwa kwa risasi hizo na kusababisha kupoteza maisha papo hapo. Miili ya watu hao ambayo hata hivyo haijatambuliwa imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa Bugando ikisubiri utaratibu wa utambuzi na uchunguzi wa kitaalamu kwa maana ya postmortem. Katika tukio hilo hakuna mali iliyoibiwa, amesema hivyo Kamanda Mutafungwa. Taarifa hiyo ya kushtua kutokea huko mkoani Mwanza na juu ya watu hao waliodhaniwa kuwa ni majambazi na kufyatuliwa risasi na askari polisi. Subscribe, like, comment pamoja na kushare. Hii ni New Estate Media.